Ijumaa kila mwisho wa mwezi si kama zingine kwa wateja wa NMB. Ni Friday yenye furaha, Friday yenye punguzo. Ni Ijumaa nyingine ya kujidai na punguzo la hadi asilimia 15. Lipia mafuta kwenye gari lako Ijumaa hii kwa kutumia NMB Mastercard au lipa mkononi. Uokoe hadi asilimia 15 ya utakacholipa. Ifanye Ijumaa hii ya Aprili 28 kuwa ya tofauti kwako kwa kutumia kadi ya NMB. Tembelea ukurasa wa Instagram wa NMB kufahamu vituo tajwa. Tafadhali usipaki ndinga Ijumaa hii.
NMB Bank, karibu yako.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naweza nikaanza. Sawa. Umetaja wimbo ambao tayari ushatoka na unafanya vizuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Na unayemtaja umemshirikisha ni msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize.
Yep. Yes.
Tunahisi kama kuna kitu hakiko sawa, pengine kuna na mtu ambaye hamuelewani vizuri, ndio maana haumtaji moja kwa moja, ambaye Harmonize alishamtaja direct Esma Platnumz kwamba ameshirikishwa kwenye wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumuondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr. Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini we all know kwamba ni Mr. Blue featuring Alikiba. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako naambia naomba tupigie hii hapa. Ukiuliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kuto kumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nilifanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Conboi. Mi yani zile zinaitwa addition vocals au pay credit kama umeshirikishwa
Esma alikuwepo kwenye ngoma.
kwenye
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo, ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba
Hiyo ngoma Esma akaingiza sauti, yaani
wakati nyimbo inatoka.
imehusika.
Mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
wewe hukuwepo.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimebonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma kwa alivyohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100% kwenye
Harmonize ni genius kwenye uandishi. You know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Na yes.
Jibu nilikuwa nataka hilo.
Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio ukweli.
Alishia tu Esma, hakueleza Esma Platnumz.
Naam?
Alishia Esma tu. Hakueleza Esma Platnumz.
Akumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo shirikisho ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa
Unamjua?
Rafiki yake na Harmonize.
sijui kama ni Platnumz. Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Iko hivi.
Kwa nyumbani aliingizwa kwa
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Taratibu uko hivi, kwenye kusplit mapato lazima kila aliyehusika kwa jina lake la kuzaliwa huwa anatajwa pale ili aweze kupata kilicho haki yake. Kwenye hii split ya Say Yes, anayeonekana kuwa atapokea mapato kwa nafasi yake kwa alicho participate, jina lake ni nani?
au ni baraka tu.
Ama amewa favor kwamba guys, chukueni.
Kaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ7 featuring Harmonize.
Okay, Seven, swali aliuliza Roger mwanzoni kwamba wewe upo, tunakujua upo Konde Gang.
Yeah.
Yes, na hatujaona hata timu ya Konde Gang hapo kuja kukusupport na nini. Unajua zile mabouncer na nini, crew nzima ile mzee wangu.
Yeah.
Kama mnavyofanyaga kwenye album za wasanii wengine, tujaiona.
Yeah.
Tusiende huko sana. Wewe ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
Ila haufanyi kazi Konde Gang.
Mimi ni staff pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa Harmonize. Sijasainiwa. Kwa mfano Konde Gang kama Konde Gang ina watu wengi pale nyuma. Kuna wasanii afu kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wa digital, kuna watu wa kupromote, kuna bouncer, kuna manager, kuna nini, umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza, kufanya kazi za Harmonize, sio kazi za Konde Gang.
Kazi za Harmonize. Hata Ibra anampiga picha wake, ana DJ wake, ana meneja wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapa. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapa, Konde yuko hapa. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya Konde.
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza kutambulisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku Yes, kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje kumwajibisha kwenye kazi zako? Ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulishe basi. Baadaye.
Tambulisho kidogo Seven. Huyo ni meneja wako?
Huyu ni meneja yangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa. Yes, yeah, kwa sababu hapa ndo tupo na Yes.
Sawa. Mimi nina swali moja, Seven. Wakati Harmonize anaposti wimbo ambao mmeshirikiana naye, niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshi. Na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshi haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye ndo Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Kimeumana.
Nice.
Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Yacht Party pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.
Okay.
Ikija kuwa rasmi tutasema.
Sawa, Kuna story behind. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamekuletea changamoto, tumezisikia mtaani. Wamekuletea changamoto kwenye albamu yako. Kuna baadhi ya wasanii pia inasemekana kwamba umefuta mpaka pesa. Mmoja kati ya wasanii pia tumesikia, sijui kama nina uhakika, labda utathibitisha, Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana yuko kwenye albamu yako kutokana na kutokea na uvumi wake na yeye pia na kauli umefuta pesa yake. Hebu tuiweke clear hiyo.
Na kwenye ngoma alikuwepo yeye na Harmonize. Yaani alikuwa anashirikiana yeye na Harmonize.
Kwa sababu nadhani haipo tena kwenye album, tukizungumzia inakuwa hakuna kitu inatuongeza, si ndio? Nadhani tungeiacha tu. Lakini
ilikuwepo kwenye mipango ya album haikuwepo?
Yes, Jay Melody yes alikuwa kwenye ngoma ya Say Yes, it's true. Wao wana taratibu zao za kuachia kazi na sisi tuna taratibu zetu za kuachia kazi, so tumeamua tuiweke pembeni tuendelee na sisi kama sisi. Lakini ni kweli alikuwa amerekodi na the song. Nadhani wana management yao mpya ambao wana mazungumzo nao, walikuwa wana utaratibu wao ambao wanajipangia, hawataki kutoa nyimbo sasa hivi, na sisi nyimbo yetu, mimi seme nyimbo yangu lazima itoke sasa hivi, nilikuwa nataka.
Unapenda tunachokifanya? Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.